Mtanzania Chef Fred Uisso amechaguliwa kushiriki kwenye fainali za mashindano ya upishi duniani maarufu kwa jina la World Food Championship 2016 yanayotarajiwa kufanyika katika jiji la Alabama nchini Marekani. Chef Uisso mwenye taaluma ya upishi atashiriki mashindano hayo yanayotarajiwa kufanyika Novemba 8 mpaka 15 mwaka huu baada ya kufanya vizuri katika upishi wa nyama. Kufuatia hatua hiyo, Bodi ya Utalii Tanzania TTB imemkabidhi bendera mwakilishi huyo wa Afrika anayetarajiwa kuondoka nchini Oktoba 28 mwaka huu. Kujua nini Chef Uisso, Bodi ya Utalii na wadhamini wake wa safari hiyo Red Gold walichokizungumza, sikiliza.
Hii shughuli ina Mungu ndani yake, si ya kawaida. Ukiangalia dunia nzima, Marekani, Ulaya, Afrika, mahoteli makubwa yenye miaka kadhaa, yenye wataalamu kadhaa wa mapishi, hajatoke Mtanzania kutoka Dar es Salaam, tena Mwananyamala, kwenye mgahawa ulioko Mwananyamala, anawakilisha Afrika kwenye mashindano ya dunia ya kumtafuta the World Chef Champion. Hii kazi na Mungu, nisijivunie peke yangu, lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu. Haya mashindano ni makubwa kuliko yote, yanaheshimika duniani, yanaendeshwa na kampuni inaitwa MMA Creative ya Marekani. Wataalamu wote wa mapishi duniani mnaojua, mashirika ya mapishi duniani ya vyakula yote ni sehemu ya mashindano haya. Mimi na competition mbili, Steak and World Chef Championship. Mabingwa wanakutana nao si wa mchezo, lakini nawaambia Watanzania, mimi nitapasua. Kweli na amani, mimi nitapasua.
Chef Uisso amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri katika upande wa mapishi. Tumeona Chef Uisso ambayo namtambulisha kwenu leo awe ambasada wetu. Yeye awe ambasada wetu, awe balozi wetu katika masuala ya Red Gold. Tunajua tukiwa naye tutajifunza mambo mengi. Kwa kuanzia tumeona tudhamini safari yake ambayo ameshinda ya Marekani. Tutadhamini safari nzima ya yeye kwenda Marekani kuanzia malazi, chakula na usafiri na mambo mengineyo ambayo yatajitokeza katika safari yake ya kwenda kushiriki. Tumefanya hivi kwa uzalendo. Kama kampuni ya Kitanzania tumeona tufanye mambo ya kizalendo kuwathamini Watanzania wenzetu ambao wanafanya vizuri na wao kazi yao iwe nyepesi.
Bwana Uisso atashindana katika makundi mawili. Kwanza ni kundi la World Steak Championship katika kategori hiyo, lakini kategori nyingine ya pili ni la World Chef Championship. Kwa hiyo ambayo ya kumpata sasa yule bingwa sasa wapishi wote. Acha katika ile categories sasa lile kubwa kabisa ambalo la kumpata chefa ambaye sasa ndio champion mwenyewe, mpishi bora duniani. Hakuna nchi nyingine yote ya Kiafrika ambayo imeshiriki imepata nafasi hiyo isipokuwa ni sisi kupitia kwake. Kwa hiyo ni jambo la heshima kwake, lakini kwa nchi kwa ujumla. Kwa misingi basi, kwa niaba ya Bodi ya Utalii Tanzania TTB, napenda kukupongeza sana Bwana Fred Uisso kwa nafasi uliyoipata. Kwa kweli hongera sana.
Peter Edson, Mwananchi Digital.